Naam,
Alafu inapofika liisha, unamwona mtu kama kweli rakaa ya tatu anatoa sala. Vipi mtu umeacha sala vya uzuri sheria siku kwa kufanya kazi, kwa kucheza mpira, ile sala ya liisha na yenyewe inasabiliwaje? Kwanza umetoa sala, umeivunja, kuna ule udhuru wa kisheria, alafu unakwenda kuleta lisha yenyewe
Waislamu, hakuna kitu ambacho kitakujaga duniani kije kubadili hukumu ya Mungu. Mungu akisema utatii au utii motoni tu. Unasikia? Swala tutaisali kwa wakati wake. Mungu alishasema tuswali, tutaswali. Uona kwenda kwenye kazi zako, kama ni mpira, kama ni masomo, kama ni nini, hakuna huyo udhuru. Wanapenda kuuliza sana hata wanafunzi. Sisi tunakuwa tuko masomo sasa, tafuta masomo yanaheshimu wakati wa swala. Chini kwa markazi wanaheshimu wakati wa swala, masomo mengine wanaheshimu wakati wa swala. Ukienda kujikokotea Mungu atakuhukumu. Swala haibadiliki. Swala haibadiliki. Hata juzi kuna mtu wa Ulaya alikuwa ananiuliza swala ya alfajiri na inaisha inabaki kurudiana inakuwaje na tutaenda kazini. Sasa nikamwambia kuna mashehe huko wako Dr. Nasir, wako na wengine waulizeni, mimi sijui, lakini hata na wao hawana uwezo wa kubadilisha hukumu ya Mungu. Hawana watatoa. Dr. Nasir tuliwahi kuongea, anaambia bwana, huku ni hatari sana, wameshatoa fatwa ya kusema tuwe tunazisalia nyumbani sasa tunazichanga. Mnasikia? Swala zinakurubiana, zaisha na alfajiri vinakurubiana, tuwe tunazichanga. Ikawa hivyo, lakini yeye alikuwa anakwenda yuadhibu wakati swala, analinda ule wakati wa swala. Hakuna mtu huyo udhuru wako, sijui utaenda kazini ndio abada. Kuna mwingine anaenda kuisaidia chooni, kabla chooni katika basi ambapo wamekataza adhuhuri, anakuwa yuko kazini, kama mimi naenda chooni kuisaidia huko, Mungu atakusamehe. Anaona ili unafikia hapo. Sio udhuru wa kusema utasalia swala chooni, utaswali swala, lakini anaogopa. Anaogopa. Lakini alhamdulillah kuna Waislamu wengine wanapanga. Mimi sijui ni mchezaji gani, kama ni Sadio Mane, kama ni swala, sijui mwao watu wawili. Akifanya mikataba ya yeye wakati wa swala sema nitaenda kuswali na Ijumaa nitaenda kuswali. Katika mikataba kama mtaki mtajitoa. Na Mungu anawainua. Kwa sababu hawana ndugu zangu Waislamu, as-sala wa malaikatu, swala na wale ambao wako katika mikono yenu. Naam.
Swali la pili ni ile nilikuwa naongea jana kwenye TikTok, wakati imamu anapokuwa pale katika sura al-Fatiha, ujue kama ni jambo la hiari, ni la hiari kuhutubia au ni lazima.
Naam. Swali lake ni hivi, mtu kusoma alhamdu sawa kwenye swala za jahra maamuma isome vipi? Ni lazima au ni sunna? Kuna madhahibu zimetofautiana. Wanaosema swala ya imamu inabeba swala ya maamuma na kisomo chake kinatosha kisomo cha maamuma, ni kauli zipo sawa. Man sahha salatu sahha salatu ghairi, ambaye swala yake ni sahihi na swala ya wanaosalisha ni sahihi. Hiyo kauli ipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika kitabu chake, ya ladhina amanu idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Hiyo iliteremka kwa hilo jambo, sawa. Wengine wakasema mtu ambaye imamu wake akisoma Al-Fatiha, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalili ya tatu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma sura Al-Fatiha akasikia sauti ziko zina kama watu walikuwa wanasoma. Alipomaliza akasema, nini sijasikia hapa kama mnasoma? Wakamwambia nini? Akasema, jamaa, kisomo chenu, kisomo cha imamu kinatosheleza maamuma, sawa. Hizo ni kauli za wenye kusema kisomo cha imamu kinamtosheleza Mungu. Sasa tuende kwenye kauli ya pili. Kauli ya pili inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab, hana swala yule ambaye hakusoma alhamd.
Na Mtume hakusema ni maamuma au ni imamu, alisema mtu yoyote hana swala. Hapa mnapasikia vizuri. Kauli ya pili ikasema man lam yaqra bi fatihati alkitab fasalatuhu khadajun khadajun khadajun, mtu ambaye hakusomaga alhamd swala yake ni khadaj, yani ni nusu ni nusu ni nusu. Sawa? Dalili ya pili. Kwa hiyo haya makundi mawili yote yanakuja kutofautiana, wala si msome tu, msome na imamu au mutafaqih wakati wa kusoma Fatiha asome, awachie watu wasome. Lakini panakuja swali, je, hawa ambao walisema kuwa mtu kama hakusoma, wale ambao wanasema kisomo cha imamu kinamtosheleza maamum, waliwahi kuwakataza watu wasisome? Ibn Rajab Al-Hanbali aliwahi kuuliza nani ambaye aliwakataza? Khurujan anil khilaf, kutoka kwenye tofauti. Aya iliteremka mtu akisoma, imamu akiwa anasoma alhamd, sawa, akiwa anasoma, lakini kama amesoma aya zingine faqra ma tayassara min alquran, je, inajuzu na wewe kusoma Qur'an? Inajuzu au haijuzu? Qur'an Mwenyezi Mungu wakati anazungumza, ikisoma Qur'an fastami'u lahu, msikilize, wa ansitu, na mkae kimya, mkae kimya. Ina maana msiseme. Alisema msisome. Mnafuata vizuri hapa. Alisema msiseme au alisema msisome? Tayeb, Qur'ani ikisoma na mwingine akisoma ni katazo. Umar bin Khattab dakhala yawman, aliingia msikitini, watu wako wanasali salatu tarawih. Fasala nasu birajuli, wakati mmoja anasali na mtu wake, mwingine anaswali na kundi lake, mwingine maaraki. Watu kawa Qur'ani msikitini inasikika. Akawaambia watu, lau jamaatu nas ala qari'in wahid lakana ahna, ingekuwa mnaswali nyuma ya imamu mmoja ingekuwa vizuri. Sikia fuata akakuta Ubay ibn Ka'b alikuwa anasali. Hakuwakataza. Hapana, alisema ingekuwa vizuri. Ina maana mtu anaweza akasoma na mwingine akasoma, wala hiyo jamani, someni, mimi nasoma. Lakini kama ukusoma hauna swala, siwezi kusema. Lakini Mtume alishasema yeyote ambaye hakusoma hana swala. Katika riwaya nyingine, khadhatu khadhatu khadhatu, yani sala yake ni nusu ni nusu ya nusu. Siko kauli mbili. Khuruja kutoka kwenye tofauti, usome tu, soma tu. Allahu ta'ala. Naam. Swali la swala nyingine tunabaki na dakika 5. Naam.
Watu wanaambia kwamba kama anaweza kuswali swala safari pasina udhuru, kwamba yaani kwamba wema waliokuja kwamba alikuwa anaswali tu anaunganisha pasina udhuru sheria.
Naam.
Sasa hiyo
Anasema, anauliza ndugu yetu, je, mtu anaweza akachanga swala bila udhuru? Umesikia vizuri? Lakini acha kwanza tutazame asbabu jamii swala, sababu za kukusanya swala. Katika kitabu Nailul Awtar amezungumza Imam Shawkani ya kwamba jama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina salatayn bilwahyi, Mtume aliwahi kuchanga sala kwa tope, changa sala mbili kwa tope. Kwanza ni sala ambazo zinachangwa ni zipi? Ni adhuhuri na alasiri, ni magharibi na isha. Usizichangi zote nne, ni mbili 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 mbili, sawa? Alipiga mvua wakati Mtume tope likawa akachanga swala. Kwa hiyo ni sababu jama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-marad, Mtume alichanga swala kwa magonjwa. Nasikia hiyo sababu ni ngapi? Jama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lilkhawf, Mtume alichanga sala kwa hofu. Alhamdulillah, nchi yetu ina amani, Mungu azidishe amani, tuswali, tusomeshane. Nafasi mtu atavuruga amani ya nchi. Maana mimi namchukia sana hichi kitu, napenda kusisitiza amani ya nchi ni muhimu, kwa sababu tunamwabudu Mungu wetu vizuri. Wewe hapa tuko hapa tumetulia, kuna watu hawana uwezo wa kuswali kwa sababu hakuna amani. Sasa mbona nje tuharibu amani ya nchi yetu?
Napenda kuuliza kila siku, mbona nakwenda pengine? Mimi sina. Ndio kwetu hapa. Mtu anafanya sababu za amani kwa nyumba. Badala ya kusisitiza nchi yako ipate amani, Allahumma aminna fi awtani, unaumbisha amani. Sikiliza, Mtume alichanga sana kwa sababu ya kuwa amani haipo. Watu waoni. Hii ni neno. Mwenyezi Mungu anasema ila fi Quraysh ila fi mihnat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wamwabudu Mola wa nyumba ambaye aliwalisha akaondolea njaa na akawawekea amani. Unataka utumisia kuna pangine, mimi sina pangine kaenda. Hapa ndo kwetu, sina mpango wa pangine. Sasa wewe ukitaka kurudisha sitakubali. Hadi sasa mimi nitaishi. Naelewa vizuri. Nawaambieni kweli. Naumbishe amani, unataka unafanya vitu vya ajabu ajabu, wewe unataka uonekane wewe bingwa. Wewe ni bingwa gani? Tumuombe Mungu atuwekee amani, tuswali, tusomeshe watoto zetu, tufanye biashara zetu, tumwabudu Mola wetu, vyote vinaenea. Na wallahi kwenye nchi kwenda kuswali alfajiri ni jihadi ya kupita kiasi. Ukienda hujui kama utarudi. Sinaambia wewe. Tena zenye mnajua kama ni nchi vikubwa vikubwa vinawatisha kwa majina. Waulizeni wanaoishi South Africa. Wanasema kuna baadhi wanajitahidi, lakini kwenda mtu unaweza mkakutana tu barabarani anakuchoma choma visu bila sababu bila nini, unakufa. Hapa unafikiri utamuua mtu tu ovyo ovyo. Serikali imekaa sawa. Imekaa sawa. Sasa wewe unataka tu hapa unakuja, tunakuja kuswali alfajiri jinsi tunavyotaka. Ni wewe mwenyewe. Naisha hapa tunatoka. Wenye kwenda ndani wanakwenda. Kuna wengine ndio soko zao za usiku zina. Sisi hakuna shida. Tuna swali. Ukitaka kusafiri ni wewe mwenyewe. Kisha tuletee tutaenda wapi? Kasia. Naambieni vijana hizi fikra za upotovu ni mbaya mno. Ni mbaya kweli. Mimi najua nchi tena iko katika East African Community. Kuna nafasi ukienda ni nini kutazama karibu na mpaka wa nini wa Somalia. Yaani hauendi uvuki nje. Kwenda tu kama nini, kama ni Dandora, kama ni wapi. Kwanza wanatazama. Unasikia? Unatazama na jini. Nani? Unataka sisi hapa tuko sawa. Nenda bosi, nenda sijui wapi. Na ni wewe mwenyewe. Kuna nchi ukienda kusema utoe darasa ni shida, ni vibali na vibali. Unaenda unatafuta kibali hichi, unatoa nini, unakuta hiyo ni nini ya darasa tu. Utatoa darasa, unaweza kuomba vibali huku. Unataka tuelewa. Alhamdulillah. Tumshukuru Mungu, tunazizidi nchi nyingi sana. Kwa hiyo khaufu, kisha mtume akachanga swala ilmatar kwa mvua. Kisha mtume, hadithi ambayo ni ya sababu ya tano, jama Rasul sallallahu alaihi wasallam baina salatayn li ghairi udhrin, alichanga bila udhur. Hii ndio hadithi. Acha sasa tuitafute. Nasikia andiko lipo, lakini kufahamu andiko ndio shida inaanza hapa. Imam Shawkani alisherehesha ile hadithi nyuma tu ya hiyo nini ya hiyo alisherehesha. Mtume aliwahi kuswali swala ya dhuhuri mwisho wa wakati wake, akaswali swala ya alasiri mwanzo wa wakati wake. Aliyokuja ndio mpokezi wa hadithi akaona kuwa mtume alichanga sana. Unaona mtu mwisho wa saa nane saa nane, alafu huku mwanzo wa saa nini swala ya dhuhuri ni mwanzo wa saa nane saa nini mwisho wa saa nane saa nane, akawa amevisali vyote mtume. Watu wakajua hakuwa udhuru kuswali. Tizameni kitabu Nailul Awtar ambacho ni kitabu kimekuja kwa cha hadithi, lakini ala madhhabi fiqh, ala manhaji fiqh, wallahu ta'ala. Nadhani ndio yale maneno kutoka, wallahu ta'ala. Na swali.
Sheria kwa kabisa. Kwa nini mtume wengine lazima wana maswali?
Kwa nini wa mitume wengine hawana maswali? Wako na
Sasa
sasa hivi nimemaliza kumsema Yusha bin Nun Joshua.
Simaliza kumsema alikuwa wa Nuhu, alikuwa sahaba wa nani wa Musa. Simaliza sasa hivi Musa aliwahi kutubu, sawa, na samaki katoka kwenye sio kwenye, sawa, wow. Lakini sasa sisi wanatuhusu nini hao? Umeelewa vizuri? Haya, ngoja nikuonyeshe. Uzairi ni katika wanani wa Isa bin Maryam. Yahuda kadhaa yakulun, wanazungumza katika nini ya Yohana, alikuwa mfuasi wa Isa. Kisa kinaeleweka, sijui kama ni kweli au
Kwa mtu anaweza kataa kwamba kaburini hakuna adhabu. Je, kumswalia inafaa?
lakini mtu akikataa ndio katika kumsaidia katika dalili. Wakati nilikuwa nasomesha kitabu Ahkamu Janaiz cha Sheikh Albani, si nilisomesha katika dua za kumsomea maiti yako, kama moja inasema wa'idhu min adhabi al-qabr. Sasa huyo hataki, anasema hakuna kaburini, huyo asaliwe, tunamwacha tunampeleka hivi.
Sasa
Na mimi Mwenyezi Mungu anipe muda mpaka Mwenyezi Mungu napenda anipe mpaka siku nionange mmoja wao, natamani nione mmoja wao anakufa. Sijui mambo ya kufa ni Allah kutangulia, amekufa, mtajitahidi hata niwe mbali, mtadiriki hicho kijiji. Unajua kwa na kad yuaddi ila kufri, inaweza kumpelekea kwenye ukafiri.
Pia.
Somo ni kupinga itikadi. Mtu amekataa adhabu ya kaburi, mnamsalia, mnataka sawa. Na wako na familia hapa, wajikaze. Mwenyezi Mungu nikiwatangulia hoja ikingali pale, lakini ikiwa niko tunapajua kwao waanzilishi wa hivi vitu, tutakwenda huko huko. Jamani, huyo aliweza kuzaliwa kwa sababu alisemaga hivi, si basi finish. Wallahu ta'ala.
Nilikuwa na maswali mawili Sheikh. Swali la kwanza ni kuhusu kusoma Suratul Fatiha baada ya imamu.
Na
Je, ikiwa imamu amesoma Suratul Fatiha, mimi namfuata kwa makini vizuri, anasoma namfuata. Hapa sisomi hii Suratul Fatiha mpaka nitamke na mimi, kwa sababu akikosea naweza nikamkumbusha.
Kila mtu anamfuataga, lakini sio kila mtu anasoma. Kumfuata mtu, kila mtu anafuata, lakini kusoma kitu kingine, unakuwa haukusoma.
Swali la pili kuhusu tuko nje ya mada kidogo.
Karibu benye najua nitakujibu, na benye sijui kama kawaida mnajua, sintabebaga mzigo wa mtu.
Naam. Naam.
Niwaambie najua benye sijui, wallahi sana.
Swali la pili kuhusu ndoa.
Na
Mfano muoaji
Mwaji
yuko kwa mfano Kinshasa, muolewaji yuko kwa Burundi, alafu akatuma mwakilishi, hakutuma wala tuanzie kunako mahali, hakuna wali wa ndoa.
na ndio akatuma akutuma
Yaani wali walizungumza na mke wake au mchumba wake, ni mchumba yake, akatuma mahari.
Mke au alizungumza na mke. Aha.
Hakuna wali ambaye ni mshenga, yaani akatuma tu mahari, mchumba akaenda akachukua kosi ndio ni pesa, mwanaume tu akamwambia familia tumepata mahari, tayari ndoa imepangwa.
Ah. Ndio.
Imefika siku ya ndoa, tunafanya ndoa ya kamera ile ya direct kwenye simu, mume yuko nje, wali wa ndoa hapa hayupo, sababu mke hana baba yake wala kaka yake wala kumwakilisha.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Umetafuta mtu hapo wanaweza kuwa wali wa ndoa.
Okay.
Je, hii ndoa ikifungwa hapa vipi? Na kanisa mambo.
Wali wa ndoa lazima awe katika familia, isipokuwa kama mwanamke sio mtoto wa ndani. Akiwa ndani ya ndoa atatoka familia. Unasikia vizuri? Familia ndio ina tunakwenda tunazidiana jamani. Familia ndio ina nini wali wa ndoa. Baba, baba mkubwa, baba mdogo, babu, baba kama umeoa. Na huu ndio utaratibu wa kuzaa ndani ya ndoa. Zaeni ndani ya ndoa. Jamani, mnatusumbua. Naenda watu wanazaana zaana ovyo, wanazagaza mbegu, matokeo yanakuwa shida wakati wa kuoana na wakati wa mirathi. Vitaumbuka, vitajulikana tu. Unasikia? Kwa hiyo ikiwa ni mtoto wa ndani ya ndoa, lazima atoke ubaba.
Babani wawape wamwakilishe mtu, ubabani ndio wamwakilishe mtu, sawa. Lakini ikiwa ni nje ya ndoa, sio ubabani, sio ujombani, sio wapi, hana lake, ni kadhi wa Uislamu ndio anakuja, sawa. Na kadhi iko na matawi yake. Kuna mtu wa Bujumbura, anaitwa Bizabishaka Abubakar, huyu ndio wa Bujumbura huyu. Mtakuwa mnamtafuta, alafu mnamuita, mnataka yeye ndio ajilipie. Hivi mwa mna matatizo gani? Anaishi Kinama kule Kukangana, sawa? Ndio penye anaishi, kisha mnamtoa mumlete Buyenzi, tena mnataka yeye ndio ajilipie. Kweli kabisa, tutakutania mbinguni kazi yenu. Wallahu ta'ala. Swala ni tulikwenda kule kule ndio alianza.
Na
Haraka haraka tumalize.
nilikuwa naingia msikitini, nilisikia kuna aya unaisoma, alafu na aya ingine inaambatana na haya masala ya kuhusu alhamdu sana.
Naam.
Sasa nitaka usaidie sababu nusu ya hii aya.
Sababu nzuri, Mtume alisikiaga watu wanasoma, ilikuwa anaswalisha, akauliza kuna nini? Mbona mnasikia sikia mtu mko mnasoma sawa? Wakasema yeye, fanazala qawluhu ta'ala, aya ikateremka, wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ndio sababu nzuri. Naam.
Hapo ndio nilitaka kujengea hoja. Kuna baadhi ya kauli zingine zinazungumza Qur'ani kwa kuleta hoja ya kisomo cha watu wanatengeneza maamuzi, na hiyo aya wanaizungumza, sijui unasema
Umeturudisha na tulichukua kama dakika 8 zote tuko tunazungumza kauli za hao na kauli za hao na dalili zao za hao na dalili za hao.
ndio
Ina maana tutarudi nyuma, tutachukua muda. Acha tujilaze wiki ijayo uje mapema. Naam, wallahu ta'ala. Naam.
Lakini swali langu nafasi ya kujibu
Eh?
Sasa niishi.
Wali.
kuhusu washewe, yaani mtu alichukua pesa kuna kuhusu ndoa, mke akapokea tu hapo alipo
Wakati wa ndoa sasa wanakuwa mashahidi pale. Waislamu
shehe ndio kwa pesa, yani mke alichukua tu
lazima wajue na waone hivyo vitu wavisimama. Unaona kuna ndoa hapa ilifungua ikaleta shida.
na
Ndoa washenga walichukuliwa barabarani. La, lazima mashahidi wajue, mashahidi wawepo utaratibu. Na ndio maana ndoa zidumu. Ndoa ziko zina kwa kweli ni mtihani. Wallahu ta'ala.
Nataka kuulizia kutokana na mwanamke ambaye anavaa jilbabu
Mwanamke anavaa jilbab.
lakini kuna mchana ambacho anabeba kwamba ni mwanamke na na vipi yule ambaye anayetumia nywele zake kuna maneno mengi ambayo
Aha. Ndiyo. Hakuna shida kwa kweli. Mtume alikataza chenye umevaa kinuni. Ndio alikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakuna shida inshallah. Akhiru sual. Mtoto nje ya ndoa.
Sasa ndoa zimeshafungwa, kapata mtoto yeye mtoto wake.
Inarejeshwa, si wanarejesha. Hakuna shida. Mtoto nje ya ndoa akiozwa na mtu yoyote kinyume cha kawa, ndoa haitimu. Mtume amesema ayuma mra'atin nakahat nafsaha fanikahuha batilun batilun batil, mwanamke yoyote atajioza ndoa yake ni batil ni batil ni batil. Sasa shida iko
Sheria zamani
eh?
ndoa alikuwa
Waulize kama watasema eh?
zile ndoa zile ndoa zamani alikuwa mara ya tatu imetoka siku ya pili
Kwani zamani pakuwa sawa?
alikuwa, lakini alikuwa
Waulizeni zile, mimi usiniulize na mimi sikuwa huko zamani.
huko ujombani huko zamani kabisa miaka 5 mimi naishi
Miaka 5 hivi yote ilikuwa shida ambayo ilikuwa Waislamu zamani, palikuwa viongozi wanahukumu, hawataki kusikia kitabu wala sunna, vyenye vinamjia mkichwa ndio hivyo. Siku ambayo nakumbuka kuna vitu vilitokea mimi maisha naonaga maajabu na ukweli wa mambo, mimi niko na misimamo mingine kwa mashehe ambao walidiriki huyo wakati na wakasapoti utawala wa ule kiongozi. Waislamu wakati kiongozi rahmatullahi alayhi wa ghafara Allah, Mwenyezi Mungu amsamehe, kabla ya miaka nakumbuka 10 tulitoka Saudia wametupa kipimo cha Mtume swala, mwende mkapime zaka. Tena unasoma so eti unapewaga kina unasoma tukakileta, wallahi nikimpelekea akakikataa, ngo vitu vyote vitatokaga kwako sivikipata. Lakini leo hakuna. Leo amekuja kadhi akasema leta sasa kile kipimo. Nimechukua kipimo sio changu, ni cha nchi, mimi nilisoma tu. Leta kile kipimo. Ndio maana mnaona zakatul fitri tofauti huu mwaka ilikuwa na miaka mingi. Na si bana, mimi huyu anitakaki na mimi simtaki. Dini inakuwaga hivyo. Mimi nakumbuka mara ya inda sukuti rajul, wakati anatoka ndo mara ya kwanza naingia pale, nikamkuta mtu alikuwa kama mkatakesi wake kwa ule wakati. Wallahi nikatizama nikasema neno mkiarabu, hadhi da hiya allati kanat tufti bitawrithi abnaa azina, hii nyumba ndio ilikuwa inafutu kuwarithisha watoto wa nje ya ndoa. Akanitizama, hawezi akasema, atasema nini? Hana uwezo, atasema nini? Naye ananijua na tunajua, atasema mtu unachukua tu warithishe watu. Palikuwa maajabu ya wakati. Nasema na narudi, siwezi nikaamini mtu ambaye alikuwa katika ule utawala. Aje vilitokea mpaka ukaruhusu hichi kitu kikatoka. Haya, ule wakati mtu wallahi palikuwa ukabila wa kunuka. Kumbukeni kuna mtu alikuwa anamuita eti ni Mkongomani. Mnakumbuka? Wanani walikuwa? Mnakumbuka? Kuna watu walikuwa na ule kiongozi. Alafu leo waje watuoneshe sura hivi nzuri. Eba, mtu alikuwa na kuna kitu ambacho mnakikumbuka, mnakikumbuka. Mtu anamuuliza kiongozi, bwana, vipi kuhusu kuoa wake wawili? Kuna ihtimali hapo. Ilikuwa nakumbuka ni radio ndio inamuuliza. Ngo hicho ni kigabane cha kera. Kwamba wallahi utakufa vibaya. Hii dunia utatoka vibaya. Kwa mke wa pili inahitaji. Kuna hata unaambia aje, paje mtu aje na vyeo vyake vyote. Sio sheria ya Mungu. Sasa nije nipindishe tu, wewe ni nani wa kusema mimi nipindishe sheria? Nitasema hivyo hivyo viishi. Sasa wewe unitege sasa. Lakini kuliko kusema ngo ni kigawani chake, wallahi Mungu hatawaacha. Kuna vitu mnakuwa mnalaumu laumu, mtu anaenda anajikokotea baadaye ya Mungu ambayo Mungu hakusema. Wewe unasema hivyo wewe. Sheria ya Mungu tunasema tu wazi. Viishe viishe basi. Ki mtu anasema na alikumbuka ile neno alisemaga mkiuti. Na ndio alikuwa anaongoza baraza la mashehe. Lakini tusubiriane hapa hapa duniani. Mimi nawaambia watakaokosea hapa duniani kuna kisago chao na siku ya mwisho baada. Wewe fikiria aje vitu vitawezekana aje. Uje ubadilishe hukumu. Kwa sababu ule wakati uko na nguvu, haiwezekani wewe unaona kama vitaendelea. Hizi nguvu Waislamu ni za dakika zimeisha. Hizi nguvu Mungu anamuinua, anakuinua, anakuondoa. Binaisha. Tizama watu waliokuwa na nguvu. Wako wapi? Na hii kila siku nawaambiaga watawala wote wa Kiislamu, tazameni. Mkikosea historia bado iko pale pale. Nakumbuka nilikuwa na mufti, mashaallah, yuko sawa mpaka sasa. Wakati alinipa neno nikasema, sikiliza mufti, inna al-ardha la tatqanu tarikh ar-rijal, ardhi haifutagi historia ya watu, haiziki. Wao ukizikwa historia inabaki. Mnasikia? Wewe uliua watu, unataka tusemage bwana huyu jamaa aliuaga, hata kama utatubu toba yako inabaki pale pale. Sawa, Mungu amekusamehe, lakini kumbuka ulishagaua watu. Sio hivyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana na Wahshi, akamwambia Wahshi alisha slimu jamaa, alisha slimu bimeisha. Unajua kisa alimwambia, kaifa katalta ammi, ulimuaga baba yangu wapi? Tizama kitabu Suwar min ayati Sahaba, ulimuua baba yangu wapi? Akamwadisia, akamwadisia, akamwambia nisaidie nikiwa natoa darasa, ghaibu wajhaka anni, uso wako jitahidi usi unakutana na wangu. Sio hivyo? Sasa unamkosea mtu leo, unamuomba samahani, unafikiri itaisha? Watoto wangu watakujaga, ulimkoseaga baba kwa visa fulani, wala hakuna shida, historia haiishi. Watu wanajidanganya. Kwa hiyo hizi nguvu hizi ambazo zimekupa ujasiri ukabadili andiko, kauli itabaki na watazama, tutakuwa tunaisoma kila siku kila siku.
Hivi tunasomaga watu hutuba za watu walitoka. Waislamu, mimi katika nini zangu kipaumbele cha vitabu naanzaga kusoma vitabu vya historia kabla ya kila kitu. Ndio penye kuniumiza. Ule Napoleon mnamsikia, alikuwa anataka kuvamia Rusia. Alipofika kwenye mipaka ya Rusia akamkuta falaha mlimaji yuko analima, wala hakumtazama, yuko analima anasafisha nini yake. Akauliza watu, mimi nimetoka fasi yote wako wananitazama, wanatazama maukibu na nini yangu, vipi wewe? Akamwambia sasa mimi nikutazame wewe kisha iweje? Yeye mwenyewe alisema huna tabda ulazima, neno lake kafiri. Hapa ndo panaanza hasara inaanzia. Adolf Hitler alihutubu yuko Paris, anahutubu anawaambia, sikilizeni, inni uridu an adhaba bidunya kama khalaqa Allah, mimi nataka nende na dunia kwa Mungu kama jinsi alivyoiumba. Alileta haina watu na mrudishia nayo haina watu. Akaondoka, maneno yake tunayasoma mpaka leo. Wewe unataka ufanye, ukifanya sisi tutasubiri, tutakwambia na saa tu mufti hakosolewi hadharani. Mufti unamwambiaga mufti ni kadha wa kadha, unaona ukishindikana sisi tunakaa pembeni, ukitoka tutasema. Mtume Muhammad aliona jeneza, watu wakasema huyu jamani mtu mzuri nini, akamwambia wacha basi jamani ndio pepo. Lingine likapita akasema Mungu wangu ni hatari, mtu mbaya sana. Mtume akasema wacha basi, anaenda pepo, anaenda motoni. Nasikia wote walizungumza. Sasa mtume akuwakataza msimsemi vibaya. Antum shuhada Allah fil ard, mwendo mashahidi wa Mungu katika. Ndio maana mtu asifanye kitu ambacho kitafanya historia yake ibaki inazungumzwa. Wewe unakwenda unafanya kitu unafikiria wakati hizi nguvu zitabakia. Waislamu, palikuwa maraisi hapa. Mkisoma historia ya Palestina, mimi nakwendaga naisoma kinyume sana. Najua katika waraisi waliotetea Palestina wa kwanza ni kafiri, lakini aliwahi kusema hotuba yake kubwa sana kuhusu na sio zini Mobutu Sese Seko na mabaya yake yote. Alikuwa anasema Palestina lazima iwe nchi na Israeli. Anazungumza, alisema hotuba zake ziko na sisi tunasoma. Sasa shida ambayo iko, watu hawataki. Mtu anakuambia huyu naye hawagi anasahau. Tusahau nini? Tusahau nini? Wewe ulienda kumsupport kiongozi ambaye alitupeleka katika daraka matatizo. Ukitizama matatizo ya miguu ni katiba aliyoiacha yule jamaa. Aliacha vitu vya ajabu sana. Sasa hivi wanataka ukibadili kubadili katiba usizani mzaa. Ni shida. Akatuachia katiba mbovu mchafu ya kumkinga yeye mwenyewe. Akasahau kuwa Mungu ndio anaweka utawala. Kul allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha. Lakini mimi huyu hakuwaga msomi kama jinsi watu wanajua hapa. Palikuwaga wasomi wako, watafuteni majina. Ndio maana kila tukikaa nao nawaambia, mbona mnafikiri tumeshasahau? Bado hatutasahau mliko tufikishe. Ukabila uliinuka, Warundi, Warundi, Warundi. Nakumbuka yuko mwalimu wetu mmoja ambaye ndo msomi wa kwanza mwa nchi. Walimpa ukabila mpaka anamtizama mtu anakonda, sio Mrundi, sio hivi, ndio vinafikisha wapi? Wewe mtu kazaliwa hapa, nchi inakubali kuwa ni mtu wa hapa, mama yake ni wa hapa, baba yake ni wa hapa, wewe unasema sio Mrundi. Ha? Faida gani? Je, nini ufikie kwenye lengo? Uchafu. Na alikuwa huyu ambaye alikuwa anafanya hivi, wallahi alikuwa na mashehe wako nyuma yake. Nataka nimalizie neno limoja ambalo niwaambie mjue. Mimi wakati namaliza masomo, huyu jamaa alikuwa kwenye utawala akamita, aliniambiaga neno mkirudi vinyuma ya Kongomani, hili neno sitokupa na sahau, takupa kadha wa kadha, utakaa utakuwa mtizama kitu. Nitoka nikwambia mimi naondoka, lakini hii kanzu umevaa ila kuroka ni kubwa. Alinichukia nili, yani fasi yote niendaga kote penye mnajua kuna usalama alinipeleka ili nichoke tu. Ona, alafu unakuta mtu unang'ang'ania ukabila. Ukabila utafanya. Ukabila una maana gani?
Mimi nimezaliwa na baba Mrundi, sasa ndo aje sasa? Ili nile mpaka nitafute. Sio hivyo. Lakini mtu anakazania ukabila, alafu anasahau, anataka tusahau. Tusahau aje? Wametuletea ukabila hapa, ukagawanya watu, hawa sio Warundi, hawa ni Warundi. Tusahau kweli? Mimi sio hivyo. Wallahi ana udawinu kila shay. Mimi naandikaga kila kitu. Yauma kadha kalifanyikaga hichi. Yauma kadha kalifanyikaga hichi. Hakuna siku Shia iliingia Burundi, najua. Siku ilifika sababu, najua. Siku ilifika Buyenzi, najua. Siku ilifika kwetu Kinama, najua. Hivi tulipoteza nini Shia kuja na wakulu nadawi naweka. Sintoweza kufikia, lakini watakujaga watu watafikia. Sasa watu wasio wanafanya makosa, ukihadisia bwana mimi kuaga mnashiriki fasi fulani, wanasema sasa hivi si vilishagaisha, si watu walitubu. Mimi nimesema kuwa hawakutubu. Watu walitubu, tumehamdulillah. Lakini kumbukeni historia inazungumza. Kumbukeni historia inazungumza. Hii historia hainaga huruma. Historia itakuzungumza vile vile. Ulizaa nje, ulizaa nje. So unataka tumhalalishe mtoto kupitia njia gani? Naambieni sheria iko wapi ya kumfanya huyu mtoto ni wa ndani ya ndoa? Tumpeleke wapi? Tufanye aje? Ni hivyo hivyo tu. Wewe ushapata mtihani, yamekwisha. Kuna mtu katika Waislamu alikuwa khatibu mkubwa. Alizaliwa nje ya ndoa. Anaitwa Ziyad ibn Abi. Alizaliwa nje ya ndoa, alipambana mpaka aingie ndani, wamfute aitwe kwa baba yake. Aisha ilishindikana. Lakini alibaki msomi vile vile. Aisha mke wa Mtume anamtolea salamu, anamwambia na Ziyad ibn Abi Sufyan. Aisha anatizama, anamwambia kutoka kwa Aisha mama wa waumini ila ibnihi Ziyad. Hii barua inakwenda kwa mwanae Ziyad. Sasa wake za Mtume simama zetu. Anakataa akisema ila Ziyad ibn Abi Sufyan, Ziyad mtoto wa Abi Sufyan, itakuwa ni sheria. Sasa itabaki hivi hivi. Nini sasa tuepuke, tusendi kwenye mabaya, tusapoti mazuri. Tukisha sapoti mazuri, historia tuandike kuwa tuna sapoti mazuri. Lakini tukisapoti mabaya, mtasikia hali halisi ya mambo. Tutabaki tunazungumza ulifanyaga kitu kadhaa. Ndio maana mnasikia kuna aya na hadithi leo zinasomwa. Ni visa vya watu waliofanya tunavisoma, lakini Mungu akawasamehe. Al-Walid ibn Uqba tulimtaja jana. Si ndio aya iliteremka lisemaga watu wenye Mtume alimtuma kwenda kukusanya zaka. Alipofika mfano Katumba anataka kwenda. Akasema mimi niliuaga mtu, sijawa Muislamu. Naenda leo wataniua. Akajirudilia kwa Mtume akamwambia, aliwaambia inna qauman ba'athani ilayhim ma zaka. Watu ambao umenituma kwao, ulinituma kwao wamekataa kutoa zaka, wakad irtadu ani islami ajma'in. Na walisharitaji wote sio Waislamu. Aya ikashuka kwa huyo jamaa sahaba wa Mtume, ya ladhina amanu ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sina hiyo imeshuka, tutaifuta. Mungu akamsamehe, lakini aya bado ipo pale pale. Sasa haya matokeo, mtu akienda pabaya, unaenda kusanya vitu, unabadili badili mambo, sijui umeenda hivi, umetuletea ukabila katika dini yetu, hatutakusahau, tutakaa kimya. Wakati tutapata pa kusemea, tutawaambia ulifanyaga hichi, lakini hichi tu ndio, lakini si ulifanyaga. Ni hivyo, ni sheria ya Mungu, sio mimi wala sio fulani wala. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana min kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.